Kitu alichokifanya Ommy Dimpoz kimenivutia na ni moja ya sifa ya mwanaume ambaye ninampenda kwenye maisha yangu. Azitafute yeye kwanza, akizipata alafu ndo amwambie mtu anahitaji mahari milioni 500. Lakini kama unasema unataka mahari milioni 500, hujawahi kushika hata milioni 50, milioni 50 mbali, hujawahi kushika hata milioni 20, 500 hiyo ya kuchora.
Yes, bana, ikiwa bado tukiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu wakiendelea na kuwajibika na kufunga kwa sababu ya dini yao kama ambavyo inaruhusu, na mimi na timu yangu nzima ya Carrymastory TV bado tunaendelea kusogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, kukutanisha na mastaa wale ambao umekuwa ukiwafuatilia kila siku. Naitwa leo. Sasa leo nipata nafasi ya kuja kumtembelea dada yangu, dada yetu, dada yako pia, Nisha Baby. Kama unakumbuka hivi karibuni kwenye Instagram, hasa kwenye Instagram ametrend, naweza nikasema hivyo kwa kile ambacho alikiposti kwenye Instagram. Kama hukufuatilia vizuri, aliposti picha ya Ommy Dimpoz na akaandika caption fulani hivi nzuri ya kutamani kuolewa na Ommy Dimpoz. Sasa nikasema kwa nini simfuate Nisha tupige naye story kuhusiana na kile ambacho alikiposti, nini ambacho kilimsukuma mpaka akakiposti. Nisha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunafunga kwanza.
Alhamdulillah, inafunga.
Hongera.
Asante sana.
Sifa moja ya mtoto wa Kiislamu ni ipi?
Ni kusali, kutoa dhaka. Umesema moja? Basi kusali.
Hata ukiendelea ni vizuri wajifunze.
Kusali, kutoa dhaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kuwa na imani. Hizo ndo sifa za Muislamu.
Ni vitu gani ambavyo Nisha Baby anajizuia kuvifanya hasa kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani?
Kusema uongo, kuzini, kutamani vitu ambavyo havina uhalali, kufanya madhambi yote ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, kunywa pombe na kadhalika.
Ila mwezi ukiisha tunaendelea na vitu vyetu, au sio?
Hamna, kila mwenye ndoto ya kuiona pepo basi anatamani aache na asirudie tena. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umejizuia sana kukifanya mwezi huu lakini unaona kama shetani anakuvuta hivi ufanye? Upandishi bei za bidhaa zako mara mbili.
Umbea.
Okay.
Nikaa na rafiki yangu ya kwanza, fulani, hivi na hivi na hivi na hivi zile. Sasa unakuja unakumbuka mtume, tumemsema mtu sio vizuri.
Kumsema mtu si vizuri kumbe.
Dhambi pia. Yeah.
Najua kama unasema hiyo kumsema mtu inatokea na shoga yako, mkikaa hapa ofisini mnapiga story, mnawasema watu kwenye mitandao. Najua ni nani hasa mnamuongelea sana ambaye ametrend wiki kwenye Instagram?
Hamna, unajua dhambi inakuja pale unapomzungumzia mtu ambaye hayupo. Pengine hata hujamzungumzia kwa mabaya, au pengine labda limekutokea tu mtu kakupigia simu alafu akataka kukupanga, labda alikuwa anataka kutapeli, alafu unamwambia rafiki yako bwana fulani, alikuwa anataka afanye hivi na hivi na hivi na vile na vile, hapo tayari ushamsengenya. Kwa hiyo inabidi kuna vitu vingine hata hujadhamiria lakini unapata dhambi. Kwa hiyo ukishajijua vile, aya, astaghfirullah astaghfirullah, lakini ni Mwenyezi Mungu atusamehe, ndio maana tunamuomba radhi. Yeah.
Umesha kutapeliwa?
Yes, shawahi.
Ilikuwaje?
Kile kipindi niliibiwa gari nyumbani kwangu, waliruka ukuta wakaja wale wezi ambao wanaiba vifaa kwenye gari. Gari yangu ilikuwa ndo kwanza nimetoka kununua mpya, wakaja wakaiba vifaa vyote, na naamka asubuhi gari kama fuvu. So nika baada ya muda nikakaa nikataka gari nyingine. Kwa hiyo kuna rafiki yangu alikuwa ni sio rafiki yangu sana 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 sana, na ni mtu ambaye alinifundisha mpaka kwenda China. Yaani yeye ndo alikuwa nani wakati niko sijai kwenda China, yeye ndo aliniambia, Nisha bwana, njoo huku kuna fursa nyingi bwana. Huku unaweza kushika kitu fulani ukaja ukafanya biashara huku ukaja ukapata pesa. Si unajua ni mtu ambaye alinivutia kufanya kitu fulani alafu nikamwamini, ushanifahamu. Kwa hiyo nilivyosafiri kwa ajili ya kuanza biashara, yeye ndo akanifundisha vitu vingi mpaka masuala ya kusoma China nini nini. Then baadaye kwenye issue ya gari sasa nataka ninunue gari nyingine, akaniambia mimi nafanya hizo biashara sijui nini. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo nilimwamini kwamba ni kweli anafanya hiyo biashara, alafu ni mtu ambaye tumetoka mbali, tuna historia kubwa, amenifundisha vitu vingi vya maendeleo, lakini sikujua kwamba hata binadamu yote anaweza akabadilika. Kwa hiyo nilimpa, nakumbuka nilimpa dola 3,000. Yeah, tena kipindi kile dola ilikuwa kubwa sana, ni kama milioni 7 na milioni 8 kasoro. Yeah.
Basi ile gari kiasi kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Watu wengi hiyo story wanaijua watu wa China. Kesho kesho kutwa, basi mwisho wa siku mpaka leo.
Mpaka leo hujapata gari yako.
Hadi kesho sasa hivi ni mwaka wa 4 wa 5.
Na umeshamsamehe au umempeleka ki sheria na nini?
Niliamua kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu nilijaribu kuangalia sheria za hapa. Nilijaribu kufuatilia sheria za hapa, nikagundua kwamba kama kitu kimefanyika nchi nyingine inabidi ufuatilie kwa ile nchi nyingine. Alafu tayari ule mtu yeye alikuwa anasoma kule, alikuwa anasoma pamoja na Jux. Akawa kaja kashamaliza tayari. Umeshanielewa? Yuko hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunapishana. Sometimes mimi nikienda China, let's say naweza nikafanya hicho kitu, yeye hayuko China, yuko Tanzania. Mimi niko Tanzania, yeye hayupo. Hata kama yuko hapa, lakini sheria inavyosema siwezi kufanya chochote kwa wakati huo. Kwa hiyo inabidi tu mwachie Mwenyezi Mungu. Nilimwambia tu mimi mwachie Mwenyezi Mungu, unajua pesa yangu ninavyoitafuta kwa shida. Mimi najituma kama wewe unavyojituma. Sisi wote vijana na tunajuana kinaga ubaga tumetokea wapi. Ila fresh kama mama kufanya hivyo.
Alikuwa ni msichana au mvulana?
Ni mvulana. Yeah.
Okay, kwenye story ambayo umenipa sasa hivi umezungumzia vile vile kusoma China, kusoma. Ulisoma China?
Yes, nisome biashara.
Unasoma nini?
Yes.
Hongera.
Asante sana.
Sasa yuko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, mwaka wa 5 sasa hivi Nisha's Wedding imesimama. Nisha's Film Production iliweza kunitambulisha vyema na filamu zangu za King Majuto kutokana na knowledge ambayo niliwahi kuipata. Yeah.
Nisha anauza nguo za harusi na vitu kama hivyo, Nisha Wedding hapa Sinza. Kitu ambacho nimekiona kwenye Instagram juzi kati kuhusiana na kile ambacho likiposti Ommy Dimpoz, kutamani kuolewa na Ommy Dimpoz. Ningependa kujua kwanza nini kimekufanya utamani kuolewa na Ommy Dimpoz? Tuanzie hapo kwanza.
Kitu alichokifanya Ommy Dimpoz kimenivutia na ni moja ya sifa ya mwanaume ambaye ninampenda kwenye maisha yangu. Mwanaume ninayempenda ni kwamba awe tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mola wake. Ommy Dimpoz alikuwa na ile pesa ambayo ameitumia kwenda kufanya umra. Alikuwa na uwezo wa kuitumia ile pesa kwenda zake kwenye mji wa kifahari, kufanya mambo ya kifahari, kutumia, kusnap, watu wakamuona na enjoy anafanyaje. Lakini ametumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Kwa hiyo kwa kijana kama yule, kwa umri wake na kitu ambacho amekifanya, amenimotivate. Yaani nilijikuta tu from nowhere. Ile nilivyomwangalia pale nikatamani kwamba angekuwa mume wangu. Yes.
Okay, kuna processes sasa za chini kwa chini labda ambazo umeshazifanya kwa kile ambacho Ommy amekifanya kwenda hija, sijui mnaita huko.
Kwenda umra. Process vipi? Yaani kufanya kitu kama ambacho amekifanya Ommy?
Umetamani kuolewa naye. Mwanaume akitamani kumuoa mwanamke fulani atamfuata, atamwambia bwana, 1 2 3 hivi, wewe umeshafanya hivyo labda kwa Ommy?
Hapana, mi sijafanya. Alafu kile kitu ni kama hisia. Unajua hisia, kutamani ni tofauti na kupenda. Kwa hiyo nilitamani. Ushanifahamu eh? Lakini sio kwamba ndo ile kwamba nampenda, kwamba yani kwa sababu Ommy namjua muda mrefu na hajawahi kuwa crush wangu. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya ndo kimenivutia na nimetamani. Umeshanifahamu? Lakini tuna sijui nisemeje.
Jamani, Nisha na brush hapa, yani unaona kabisa kuna upendo lipo.
Nimetamani alichokifanya na nimevutiwa nacho. I wish mume ambaye nitampata awe na sifa kama hiyo na nyinginezo ambazo nazihitaji. Yeah.
Sifa tatu za mwanaume ambaye Nisha anamhitaji ni zipi?
Awe ya kwanza, awe mcha Mungu, awe na mapenzi ya kweli, awe mtafutaji. Yeah.
Okay, tubaki kwenye ndoa, nikurudishe siku kadhaa nyuma, Shilole alifunga ndoa ya siri, naweza nikasema hivyo, na mmoja watu ambao waliposti kwenye Instagram ulikuwa ni wewe, na ukaandika kumtakia heri na ndoa yake, lakini ukishuka chini pale unakuta na wewe sasa ukawa unamwomba Mungu wako akusaidie upate mume bora na vitu kama hivyo, na kitu ambacho uliomba vile vile ni Mungu akufanye usahau yale maumivu ambayo uliyapitia nyuma. Tell me, ni maumivu gani ambayo uliyapata huko nyuma ambayo yanakufanya ushindwe kusahau labda?
Mengi sana. Kuna mtu asiyojua jamani.
Kama
Mie malkia wa kunyang'anywa, malkia wa kuachwa, malkia wa kila kitu. Mie siwezi kugombania kitu. Kwa hiyo namuhitaji mtu ambaye Mwenyezi Mungu atamleta kwa ajili yangu. Yeah, ambaye atanipenda kiukweli na atakayehitaji tufungue ukurasa mpya na tulee watoto. Yes.
Wakati nafuatilia ile caption na kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikiisoma, nikasema Nisha atakuwa kwenye mood gani wakati alikuwa kwenye mood gani wakati anaandika hii caption, kwa sababu kule chini umeandika, inaonyesha kabisa huyu mtu ameandika kwa feeling, kwa hisia. Hey Mungu, Nisha.
Yeah, nilikuwa na feelings sababu unajua mi sipendi kurukaruka. Sipendi kuwa na mara leo umekuwa na huyu, kesho umekuwa na yule. Ushanifahamu? I wish alokuwepo wa kwanza basi angekuwepo wewe ndo wa mwisho. Lakini bahati mbaya sasa, unachokitaka wewe sicho ambacho mwenzako anakitaka. Mwingine anakuja kwa sababu ya manufaa yake, mwingine anakuja kwa sababu tu amepita tu akupe tuition, mwingine chuo, mwingine mafunzo ya udereva, mwingine mafunzo ya uaskari. Yani kila sehemu kuna maumivu yake, yani uelewi yani. Mwingine nesi, kaja tu kuchoma sindano na kuondoka.
Wewe manesi wanakuja kumbe. Wanachoma sindano wanaondoka.
Nimetoa tu mfano. Kwa hiyo kila mtu na nia yake. Kwa hiyo wewe unapokuwa na nia thabiti kwamba una wish upate mtu ambaye ametulia, ana future, anataka kufanya maisha, alafu unapata mtu ambaye si. Unapoona mtu kafanya kitu fulani, unaomba, unajua unamuomba, Mwenyezi Mungu anasikiza wale ambao wanamuomba. So najua kwamba kuna siku nitakuja, nitasimama na mimi marafiki zangu kina Warda, Kidoti, sijui kina nani, kina Jamila atafurahi na mimi, dada kaolewa.
Nisha naambiwa hauji kuolewa. Why haujibu DM za watu wanakucheki?
Tatizo DM ni nyingi sana. Yaani kwa mfano ile siku ambayo nimemposti Ommy Dimpoz jana hiyo. Yaani kila mtu DM. Mimi nakupenda kiukweli. Mimi sina hela lakini nakupenda. Mimi nakwambia ukinikubali leo tu kesho nakuoa. Kwa hiyo utamjibu nani, utamwacha nani? Anayekupenda kidhati atakuja, lakini sio wale ambao wanakutamani. Wengi pale wametamani, wengi wameona kwamba fulani nimemposti mtu fulani, basi wanahisi kama vile natamani. Hapana, mimi sitamani kuolewa. Ila nachohitaji nimpate mtu sahihi kwa wakati sahihi. Yes. Hata kama nikifikisha miaka 50 sijaolewa, basi kama haikuwa wakati wangu na sikupata mtu sahihi, nikaja nikampata nikiwa na miaka hiyo hiyo 50, basi inshallah khairi, nimefurahi. Yeah.
Huyu ambaye anakuja kijana mwenye mapenzi ya kweli na hana pesa, Nisha anaweza akamkubalia?
Hana pesa.
Hey, jibu tushalipata.
Nataka nikujibu. Kuna ile hana pesa na hahitaji kuzitafuta. Huyo simuhitaji. Ushanielewa? Kuna wale ambao anatafuta sana asubuhi, mchana, jioni, lakini Mwenyezi Mungu bado hajaamua kupitisha mkono wake kwake. Umeshanifahamu? Unaona kabisa haso zake. Huyo mtu niko tayari kuwa naye kwa sababu na imani kabisa, ukipata mke mwema na mkasaidiana, basi Mwenyezi Mungu atakuja atawabariki na mtapata. Lakini wale goigoi hapana kwa kweli. Yeah.
Nimeona baadhi ya watu wakitaja kiasi cha pesa ambacho wanakihitaji kwa mwanaume, nikimaanisha mahali. Ningependa kujua kwa Nisha yeye mahari yake labda ni pesa kiasi gani? Sababu nimesikia kuna mwingine anasema milioni 500, mwingine sijui bilioni 1, juzi tu hapa kafika bilioni 1. Wewe kwako ni pesa kiasi gani?
Mimi mahari yangu nahitaji mume wangu mtarajiwa, kama hana uwezo mkubwa, basi tusaidiane kujenga hata chuo. Chuo hiki cha madrasa, watoto wasome Qurani. Kama ana uwezo mkubwa, basi tusaidiane, sio peke yake, tusaidiane tujenge msikiti pamoja. Kwa sababu pesa zitakuja zitaisha, lakini msikiti au chuo kitabaki. Kwa hiyo mahari yangu itakuwa ina thamani kubwa. Hata nikifa bado. Yes.
Nisha umesema kutoka moyoni au kwa sababu kamera zimewashwa na watu wanakuangalia sasa hivi?
Hiyo imetoka ndani ya moyo wangu. Mimi sihitaji pesa kwenye mahari yangu. Nahitaji mtu akifanye kitu ambacho kitadumu, hata kama nitakuwepo au sitokuwepo. Basi siku nikifufuliwa, basi kuna kitu ambacho kitanisafishia dhambi zangu. Yeah.
How do you feel kumwona mwanamke mwenzako anasema anahitaji pesa, amini mahali milioni 500 labda au na zaidi?
Azitafute yeye kwanza. Akizipata alafu ndo amwambie mtu anahitaji mahari milioni 500. Lakini kama unasema unataka mahari milioni 500, hujawahi kushika hata milioni 50, milioni 50 mbali, hujawahi kushika hata milioni 20. 500 hiyo ya kuchora. Ya vipi? Huyo Beyonce tu hajaolewa kwa mahari ya 500.
Anyways, Nisha ni mama na una mtoto, na Mimi nafuatiliaga sana kwenye Instagram account yako kwa sababu nimekufollow. Hivi karibuni tunaona Jacqueline Wolper amepata mtoto na ulipost pia kumuishi baraka na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mama ambaye umeshamtangulia na una jina tayari ni superstar, naweza nikasema hivyo. Unamshauri vipi kumlea mtoto wake kwa kile ambacho tayari ni star na watu wengi wanamjua, na of course watu wa mitandaoni ni wepesi sana wa kujaji kwa kile ambacho anakiona?
Sina mashaka na Wolper kwa sababu kama ameweza kuficha mimba yake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9 kaja kutuonesha mtoto, na imani ameshajiandalia mazingira mazuri ya kumlea mtoto wake vyema vile ambavyo anatakiwa kumlea. Yes. Kwa hiyo kile tulichokifanya sasa hivi kimeonyesha atamlea mtoto wake katika mazingira gani. Yeah.
Huwa unafuatilia mitandao ya kijamii kwa vizuri kabisa?
Yes, nafuatilia. Si sana sana lakini nafuatilia.
Umbea umbea nini unakutana nao Instagram?
Sometimes nakutana nao.
Nimeona kuna moja ya kitu ambacho kimetrend kwa sababu wewe ni mama na tayari una jina, kuhusiana na Amber Lulu. Of course ni mwigizaji ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, na huyu ambaye inasemekana au nisiseme inasemekana, Harmorapa actual amesema mtoto wa Amber Lulu ni wa kwake, lakini Amber Lulu anasema mtoto ni wa Amber Boshen. Kwa situation kama ile ukiwa kama mama, unaiwekaje au unaipokeaje au comment yako ni ipi?
Nikiwa kama mama, mi napenda maswala ya familia yangu yasije kwenye mtandao sana.
Nisha ni mfanyabiashara na bado haujaolewa na sasa hivi unamiliki pesa zako, biashara inakuingizia pesa. Kuna kitu ambacho kilitokea miezi kadhaa nyuma au wiki kadhaa nyuma kikimhusisha Ben Pol kudai talaka kwa aliyekuwa mke wake, na kwa tafsiri ile watu wengi walisema kuwa Ben Pol amedai talaka kwa sababu mwanamke amemzidi kipato, pesa na kitu kama hicho. Tuanzie hapa. Kwa Ben Pol kudai talaka kama mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike unaichukuliaje? Na ni kweli kuwa wanawake wakiwa na pesa wanaleta dharau kwa wapenzi wao?
Mi kwanza sina pesa. Ni kawaida tu. Na pia sina dharau. Kuna kwa hao wengine siwezi kuwasemea sana kwa sababu sina elimu nao sana. Na sina elimu hiyo ya kwamba mwanaume anaweza kaomba talaka kwa mwanamke. Yeah, kwa hiyo hilo la Ben Pol kidogo linipite kwa sababu siwezi kulielezea kwa sababu silielewi. Sielewi chochote.
Haujawahi kusikia mwanaume anadai talaka eh?
Sijawahi. Yaani ndo kwanza nimemsikia yeye.
Kwa Ben Pol. Ulijisikiaje mara kwanza unasikia kuwa Ben Pol anadai talaka kwa mke wake?
Sijafuatilia. Sijafuatilia, sijakuwa interest kivile. Yeah.
Na ukisikia mwanaume anadai talaka kwa mke wake, picha gani inakujia kwa haraka haraka kama mtoto wa kike? Kama mwanamke?
Labda na ndoa yao ni ya mkataba na mkataba wao ni wa watu wawili. Kwa hiyo bila wote wawili kukubaliana ule mkataba uvunjike, ile ndoa haitovunjika. Labda mwanamke pengine amekataa na hataki, ndio maana akaamua ajitangaze kwamba anaomba talaka hivyo na hivyo na hivyo. Lakini kama walikubaliana na wakakubaliana waachane na kila kitu kimeenda sawa, basi wataachana bila hata mwanamume kulalamika chochote. Yeah.
Ukisikia sasa hivi haujaolewa na una watoto, na kwa tafsiri kwa wale watu ambao wako nje wanasema kwa mtu ambaye ameolewa, ambaye hajaolewa na ana watoto, sijui wanaweka picha gani, labda wanachukulia ile hajatulia na vitu kama hivyo. Wewe una watoto haujaolewa, hii imekaje? Na ukisikia mtu anakutafsiri kwa ile picha ambayo yeye anayo.
Mimi nina mtoto. Na mtoto mmoja tu, alhamdulillah. Aya, nikija kujaliwa inshallah mbeleni nitakuja nitaongeza. Na mtoto wangu unajua kila mtu ana historia. Yes, ana historia yake ambayo ilibidi itokee ili ajifunze. Yes, na kila hakuna mkamilifu. Yeah, nilikosea kule lakini sasa hivi na mtoto wangu mzuri na nampenda alhamdulillah. Lakini sitorudia tena kuzaa nje ya ndoa. Yeah.
Nisha ameshafikiria kuwa kwenye mahusiano na mtu mwenye jina, star mwenzake, mtu maarufu?
Ni ngumu sana. Sana. Yaani
Ila Ommy Dimpoz ulikuwa tayari?
Ommy amenionyesha kitu tofauti. Na kitu alichokionyesha ni kwamba hawezi tena kurudi kwenye tasnia yetu. Ukirudi ni kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu.
Unataka kuniambia kuwa Ommy Dimpoz hataki kurudi kwenye muziki wa Bongo Flava, arudi kwenye.
Hatakiwi kurudi. Kwa sababu muziki ni haramu. Filamu ni haramu. Kuvaa hereni, sijui kitu gani, kuvaa mavazi ya kike vimodo modo mnapovaa haramu. Ushanielewa? Kwa hiyo aki hivyo. Yeah.
Kwa tafsiri ambayo unanipa, unanifungua mimi, nadhani hata kwa huyo ambaye anaangalia sasa hivi, kwa safari ambayo Ommy Dimpoz ameifunga kwenda kufanya toba niseme, nadhani sikosei. Kwa hiyo kwa staili hili au kwa kitu kile hatakiwi tena kurudi kwenye muziki ambao unaofanya sasa hivi. Unataka kuniambia Ommy Dimpoz arudi kwenye kaswida, ingia kwenye kaswida?
Kaswida pia haram. Kwa mimi hapana. Yes. Kwa sababu mimi dhehebu langu linaniambia kinanda chochote ni haram. Kinanda. Kwa katika kaswida pia ina vinanda. Umeelewa eh? Anatakiwa yeye awe mtu wa sala, kufanya ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha, kutoa sadaka, kutoa zaka, kutokuzini, kutafuta pesa ya halali, awe mwema, awe mfano. Kwa hilo jina ambalo analo pia basi awe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Aweze kusambaza kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, asambaze kwa wengine na wengine wengi wengi waongoke kupitia yeye. Yes.
Okay. Anyways, nikupongeze wewe ni mfanya biashara, na unaona vile ambavyo unafanya biashara, unahudhuria kwenye maharusi ya watu, ukiuzia bidhaa zako, magauni ya harusi, na vile vile unamiliki Nisha Films. Can you tell me sasa hivi ikoje? Kuna kazi zinaendelea au umestop kwa sababu ya mwezi huu mtukufu?
Nisha's Film ipo, lakini Nisha's Film ilibezi sana kwenye filamu. Yes, na sasa hivi soko kidogo limegeuka, limekuja kwenye series. Filamu tulikuwa tunaweza kufanya kwa wiki 2, wiki 3, ameshamaliza. Series inahitaji muda zaidi, miezi 6, 7, 8, mwaka, miaka 2. Na unapoamua kufanya hivyo vitu inabidi usimamishe kila kitu. Umeshanielewa? Lakini ukizungumzia Nisha's Film, mimi ndo Nisha's Film. Lakini Nisha huyu huyu pia ni mama. Nisha huyu huyu pia ni Nisha's Wedding. Umeshanielewa? Kwa hiyo ambacho nimeamua kukifanya ni kujipa time ya kuweza kubalansi mambo yangu ili nisije nikafeli. Kwa hiyo kwenye filamu alhamdulillah niliweza kufanya filamu zangu chache na watu wakanitambua na wakanipenda mule mule. Kwa hiyo nikaanza biashara ambayo hata kipindi kile ambapo soko la movie liliyumba, lakini niliweza kuishi na kuweza kujitimizia mahitaji yangu yote muhimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakithamini. Kwa hiyo nakiweka kwanza imara, then kuna mambo yangu mengine nayafanya niyamalize. Actually kuna exclusive mwezi wa 8 inshallah.
Ambayo inahusu nini exclusive? Hem, tudondoshe.
Utazungumzaje sasa exclusive? Yes, so nikikamilisha hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi nitakaa chini na director wangu, scriptwriter wangu na crew nzima ya Nisha's Film, tuandae kitu kizuri. Yes.
Maana kwa sasa hivi ikitokea let's say director anamtaka Nisha kwenye filamu yake na akaweka pesa dau nono niseme, anataka ushiriki kwenye tamthilia, utakataa kwa sababu ya biashara?
Zimekuja kazi nyingi ila nimewaambia kwamba kwa sasa hivi siwezi kwa sababu na hiki na hiki na hiki na sina time. Yes, yani nikifanya hivi kitu fulani kita lose. Biashara yangu inanitaka mimi asilimia nyingi. Unajua wakati mwingine nafanya biashara kwa sababu ni Nisha. Mtu hata kama nguo hajaipenda, lakini kwa sababu ni Nisha basi unajikuta tu mtu kachukua. Ushanifahamu? So najipa kwanza muda, sitaki kuwa na tamaa kwamba nishike hiki, nishike hiki, mwisho wa siku vote naweza kufeli. Lakini nikisimamisha kimoja kikasimama vizuri, nikaja nikasimamisha tena huko kwenye Nisha's Film ambapo tayari palishasimama. Na watu walimjua Nisha wa Majuto lakini kupitia Nisha's Film Production. Yes, kwa hiyo itakuwa ni kazi rahisi kwa sababu kwanza huku nina kipato. Ushanielewa eh? Kwa hiyo hela ya huku inakuja inatengeneza huku kwa sababu mimi inatengeneza kwa hela yangu mwenyewe. Kwa hiyo huku anatoka huku anatengeneza huku, mambo yanakwenda. Ushanielewa? Lakini nikiwa nachukua tu hela Nisha's Film natengeneza, I mean nachukua Nisha's Wedding natengeneza Nisha's Film, alafu Nisha's Wedding sisimamii vyema, basi itakufa. Mwisho wa siku ndio tutakuwa wale wasanii maarufu majina makubwa tunashindana tu kupanga nyumba za madola 1000. Mimi nakaa Masaki nalipa dola 3000. Nalipa shilingi ngapi kwako? Wapi dada?
Tuonyeshe kwao.
Tuonyeshe kwako. Umeshanielewa? Unakuja kuwa msanii, mwisho wa siku umezeeka, umri umeenda, jua lishakuchwa ndugu yangu. Eh? Huna hela.
Kazi yako kupiga vizinga tu, halo, hey, mzima shoga yangu, hey, umeme umekatika hapa nakwambia, afu basi siwezi hata kutoka ndani, nakwambia mvua inanyesha. Kwetu tunajua kulivyo huku. Maduka nakwambia yako mbali, hata dada taa yupo. Kumbe huna hela hapo, hata 10,000 ya kuweka umeme huna.
Okay, kabla sijamaliza nadhani ningeondoka hapa Danson angenikumbusha. Tunaona Rose Ndauka ameingia kwenye muziki sasa hivi anachana, anaimba hip hop na baadhi ya wasanii wenzake wengine wakimponda na vitu kama hivi kuwa hajui, na mmoja wa wasanii ambao wanasema hajui ni Aunty Ezekiel na nani mwingine Shamsa Ford na Jimmy Mafufu, ni baadhi ambao washapiga nao story. Wewe kwako vipi, umesikiliza kazi za Rose Ndauka?
Yeah, nimesikiliza.
Nipe max.
Mimi nimeona anajua. Yeah, na aendelee. Actually mwanzo ni mgumu. Yeah, sasa hivi kwa sababu ndo kwanza anatambulisha. Actually alishafanya mwanzo, nakumbuka alifanya na nani? Alikuwa na kundi lao la kuimba Rosie. Yeah, Rosie sijui na nani alifanya. Sasa hivi amerudi na mara ya pili. Kwa hiyo mwanzo ni mgumu. Tukiangalia hata historia ya wasanii wetu wengi wa Bongo Flava, nyimbo zao za mwanzo, kwa mfano okay. Hapa namtolea mfano Baddest. Huyu wa Nigongee. Ameshatoa nyimbo nyingi huko mwanzo. Ukimuuliza na nyimbo ngapi, anakuambia na nyimbo hata 50. Ushanifahamu? Lakini zote hazijai kujulikana. Watu walikuwa wanamuona haya ujinga tu, ujinga tu. Lakini mwisho wa siku alikuja kutoa nyimbo hii, Twende Nikagonge Nyagi. Watu wakampenda pale. Kutoka pale sasa hivi si huyu hapo anafanya vizuri. Kwa hiyo mwanzo mgumu, na sasa hivi wanamsikiliza hivyo wanaona hajui kwa sababu wanamjua kupitia kitu fulani, tayari washamjua. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna siku anakuja kutoa nyimbo kali utasema ah, kumbe anajua bwana. Hivyo. Kwa mfano hata Zuchu. Zuchu wakati anaanza kuimba nyimbo zake za kwanza watu walikuwa wanasema anaimba taarabu. Lakini sasa hivi kuna msanii wa kike anayependwa na watoto, wanafunzi, na wakubwa kama Zuchu. Hakuna. Ushanifahamu? So mwanzo mgumu, mimi nampa tu moyo kwa alipoanzia, atafute riziki yake. Maneno ya watu yapo, hayaishi. Tumeumbwa maneno. Yaani ukisikiliza maneno wewe jifanye kama usikii. Mimi mtu akiongea mimi sifanye simuelewi. Yaani mimi kama kipa katoka. Yaani kipa yuko hapa, goli liko kule, yaani sielewi yani. Yaani kama sijarudisha vile, kama nimelipisha watu tiketi afu mechi nimeahirisha.
Anyways, Nisha, hadi nachopia Nisha la kumalizia kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia since day one kwenye filamu zako na mpaka sasa hivi wanakusupport wengine kwenye Nisha's Wedding na vitu kama hivyo. Kumalizia kwa mashabiki, kuongea na mashabiki wako sasa.
Kwanza Ramadhani karimu, naomba niwatakie mfungo mwema na sikukuu njema. Twende tukasherehekee sikukuu kwa kutenda matendo mema jamani. Wale tulofunga tusiende kuharibu kesho kutwa pa. Tukaja tukaharibu sikukuu ya Eid tena ukagalabia. Ehe, alafu kingine naomba niwaahidi mashabiki zangu. Nisha ni yule yule. Najua mmenimisi, naona komenti zenu nyingi sana sana sana. Nyinyi ndio mnanisababisha mimi niwepo hapa. Nisingekuwa Nisha bila nyinyi. Nyinyi ndio mnasababisha mimi niweze kusimama hata pale ambapo sifanyi filamu, lakini nimekuwa nikiweza kuendesha maisha yangu kupitia nyinyi. Nawaahidi kuwapeni kazi nzuri, tuwe tuna subira. Yes, subira ina malipo.
Mimi nikushukuru Nisha.
Asante Niki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.